Naam. Ni wakati basi umewadia wakati wa Vijimambo. Na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuweze kuiangazia. Kuna tabia hii, kama unayo please achana nayo. Kuna watu ambao wana mazoea na tabia ya kuhakikisha kwamba wanatumia simu. Yaani wewe unatembea, uko pale Route 11, maybe uko mjini, uko unavuka, unatoka hapa hili unaenda town, unatoka kule town Kisumu unaenda kule kwa lake, unatoka pale unaenda pale kwenye bahari pale, kule pwani kule, pumwani, oh, pwani, naam. Unaenda kule unateremka. Kwa hivyo unapoteremka polepole, yani kile ambacho namaanisha in short ni kwamba unatembea kwa miguu. Uwe mtu ambaye una gari ama huna gari, lakini kwa sasa hivi unatembea kwa miguu. Inaudhi sana, maana mara nyingi tunasema kwamba madereva wasitumie simu wanapoendesha gari. Ni sawa, siongee kuhusu madereva, nataka nikuongee kuhusu kila mmoja wetu kwamba wakati mwingi unajipata kwa hata mwenye ana gari wakati mwingine hutembea. Kwa hivyo unataka kutext mtu, unataka kuchat na mtu, wataka unautizama video pale, ama unafanya kile ambacho unafanya kwenye simu, lakini unatembea. Ni tabia mbaya sana kufanya hivyo hizo shughuli. Unaandikia mtu SMS na ndio huyo unatembea kwa barabara, unachat na mtu na ndio huyo unatembea barabara ambayo si yako, ni ya watu wote. Kwa hivyo basi mtakutana na watu. Mara nyingi umeona watu wanagongana wakitembea kama magari tu wanagongana. Na kuna mwingine ambaye nilishuhudia akafika mahali akagonga kwenye mti, yani kwa simu amezubaa hivi na chat, agonga kwa mti. Yani huwezi simama ufike mahali usimame kwanza utumie mtu text. Yani you are so much in a hurry mpaka unatembea. La kustajabisha ni kwambie, kuna mmoja majuzi alikuwa anavuka pahala ambapo kuna maji kando, na akazubalia kwa simu hivi, anazubalia hivi, alijipata ameingia kwenye maji. Kwa mfano unavuka hapa Uhuru Park, kuna kidimbwi cha maji hapo kando, watu huingia na boti. Sasa ilibidi aokolewe kutolewa pale ndani, ndiye alitolewa akiwa hako sawa, hakuumia vile. Lakini imagine hiyo simu yenye alikuwa anachezea imeingia maji, kwa hivyo haitatumika tena, hasara ndio hizo. Haya. Sijui kama saa ambayo alikuwa nao kwa mkono pia ilipoona, sijui. Lakini sasa ninapoangalia hivyo, mbona tu singengoja utulie mahali? Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kama una hiyo tabia, please do concentrate on one thing, finish up, fanya vizuri, songa kwa kingine. Si kujifanya unapayuka payuka hapa na pale, ai, hapana. Kwa hivyo basi kwenye tabia kama hiyo wachana nayo. Ati una text, ndio una chat mpaka unaanza kucheka, watu wanashtukia unacheka nini, uko peke yako, kumbe ni simu. Wacha hizo tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara, achana nayo. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Make sure umesubscribe pale kwenye channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell, click notification bell na bila shaka itakuwa vyema zaidi. Alafu share ujumbe huu, nipe likes, weka comment yako pale chini. Kama ushaijipata kwa hali kama hiyo pia fungua roho bana, hii ni tabia chwara hiyo, acha. Kama unayo achana nayo. Sawa. Haya.